Najua unafahamu mambo mengi kuhusiana na hii Tanzania kwa ujumla na watu maarufu zaidi duniani, lakini pia hata hapa Tanzania utakuwa unawafahamu, lakini kama wafahamu basi na mimi nakujuza kuhusiana na hawa watu ambao pengine wewe huwa unawasikia lakini hujawahi hata siku moja kuweza kumuona. Hata kama umewahi muona basi hujawahi msikia akizungumza, na kama hujawahi msikia akizungumza basi hujawahi muona akiwa karibu na watu au akiwa anapiga stori na watu ama akiwa anafanya moja mbili tatu na watu wengine. Sasa nakumbuka utakuwa unamfahamu kuhusiana na msiba ambao umetokea hivi karibuni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, mara baada ya kuweza kutangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024 kwamba amefariki dunia. Nakumbuka hapo baada ya kuweza kuzungumzwa hivyo na msiba kuweza kuenea, kuna watu ambao ni muhimu na watu hao ambao huwa hawaonekani mara kwa mara waliweza kuonekana siku hiyo. Sasa nahisi unamkumbuka ama unamjua vizuri ama unapata tathmini ya mtu huyu atakuwaje. Saidi Bakhresa, huyu ni mtu ambaye yeye huwa haonekani mara nyingi, na kitu ambacho kilimfanya aonekane kwenye msiba wa Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais wa awamu ya pili mstaafu huyu ni vile ambavyo uchumi ulivyokuwa umelegezwa kwa kipindi kile ambacho Ali Hassan Mwinyi aliweza kupambania wale watu ambao wana viwanda vyao, lakini pia wakawa wanahitaji kuweza kukuza makampuni yao. Na kisa hichi ambacho nakuletea hii leo ndicho ambacho kilimfanya Saidi Bakhresa aweze kuonekana. Sasa mara baada ya kuweza kuonekana Joseph Mbilinyi yeye akawa ameandika hiki ambacho kinamuhusu mzee Bakhresa. Anasema pole sana mzee Bakhresa, tunaamini sera za uchumi na biashara za mzee Ruksa akiwa rais zilichangia kukua kwa himaya ya biashara zako. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu aliweza kuyaandika ili kuweza kuhakikisha tunaweza kuyafahamu. Sasa kuna watu ambao pia waliweza kucomment kwa kile ambacho walikuwa wamekiandika. Mtu akasema nimeona hii picha nikasema miwani kama ya baba hivi, lakini mwingine akasema kwamba natumaini mweza kufahamu kuhusiana na Saidi Bakhresa namna ambavyo alikuwa ameonekana na hapa sababu ya kuweza kuonekana kwake. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.